وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون.
Na tulimuamrisha Musa kwa wahi, nenda na waja wangu wakati wa usiku, kwa hakika mtafuatwa.
فأرسل فرعون في المدائن حاشرين.
Basi Firauni akawatuma mijini wapiga mbiu za mgambo.
إن هؤلاء لشرذمة قليلون.
Hakika hawa ni kikundi kidogo.
وإنهم لنا لغائظون.
Nao wanatuudhi.
وإنا لجميع حاذرون.
Na sisi ni wengi wenye kuchukua hadhari.
فأخرجناهم من جنات وعيون.
Basi tukawatoa katika mabustani na chemchem.
وكنوز ومقام كريم.
Na mahazina na vyeo vya heshima.
كذلك وأورثناها بني إسرائيل.
Kadhalika na tukawarithisha hayo wana wa Israeli.
فأتبعوهم مشرقين.
Basi wakafuata lilipochomoza jua.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Na yalipoonana majeshi mawili haya, watu wa Musa wakasema, hakika sisi bila shaka tumepatikana.
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Akasema, hasha, hakika yu pamoja nami Mola wangu mlezi. Yeye ataniongoa.
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Tulimletea wahi Musa tukamwambia, piga bahari kwa fimbo yako. Basi ikatengana na kila sehemu ikawa kama mlima mkubwa.
وأزلفنا ثم الآخرين.
Na tukawajongeza hapo wale wengine.
وأنجينا موسى ومن معه أجمعين.
Tukawaokoa Musa na waliokuwa pamoja naye wote.
ثم أغرقنا الآخرين.
Kisha tukawazamisha hao wengine.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Hakika bila shaka katika hayo ipo ishara, lakini wengi wao si katika wenye kuamini.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Na kwa hakika Mola wako mlezi ndiye mwenye nguvu, mwenye kurehemu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Na Mwenyezi Mungu alimpa wahi Musa alayhisalam atoke usiku usiku pamoja na waumini miongoni mwa wana wa Israeli ilipokuwa tena haiwi kumsubirisha Musa. Mpango ukawa wa makundi mawili kwamba atangulie Musa na kaumu yake na Firauni afuate na kaumu yake mpaka waingie katika maingilio ya njia baharini na Mwenyezi Mungu awateketeze. Firauni akawatuma askari wake katika miji ya mamlaka yake, wawakusanye wenye maguvu katika kaumu yake, alipojua kuwa Musa kashatoka na wana wa Israeli ili awazuie lile walilolikusudia. Firauni akasema, hakika hawa wana wa Israeli waliokimbia na Musa ni taifa dogo kwa nguvu zao. Idadi yao ni chache. Anasema hayo kutia mori katika nyoyo za askari wake. Na wao juu ya hivyo wanatutibua roho kwa kuvunja amri yetu na kutoka bila idhini yetu. Na sisi ni wengi, miongoni mwa ada zetu ni kuchukua hadhari na kuwa macho na kupania. Tukawatoa Firauni na askari wake kwenye nchi yao iliyofanana na mabustani yapitiwayo na mito kati yao, wakaangamia kwa kujitenga kwao na haki na kuchochewa kutaka kumfuata Musa kama ilivyokuja katika aya tatu zilizotangulia. Tukawatoa kadhalika kwenye hazina za dhahabu na fedha na majumba waliokuwa wakiakalia, Wakineemeka kwa uzuri wake na ubora wa starehe zake. Ni kutoka kama huku kwa ajabu tulivyokueleza, ndivyo tulivyowatoa na tukawapa ufalme huo na kila namna ya neema zilizokuwa wana wa Israeli, baada ya kuwa maskini hawana mbele wala nyuma. Firauni na watu wake wakakaza mwendo ili wapate kuwawahi wana wa Israeli, wakawakuta wakati wa kuchomoza jua. Walipoonana makundi mawili, watu wa Musa walisema, hakika Firauni na watu wake watatupata, basi tutaangamia. Musa akasema, hakika mimi na uangalizi wa Mwenyezi Mungu unaonifuata kwa kunihifadhi, na yeye ataniongoza kwenye njia ya wokovu. Amesema hayo ili awatuze kuwa watasalimika na iwe mbali na mawazo yao fikra ya kutisha kwamba watakuja patikana. Tukamwamrisha Musa kwa wahi, yani ufunuo, aipige bahari kwa fimbo yake. Ikapasuka bahari njia 12 kwa mujibu wa idadi ya mataifa ya wana wa Israeli. Kila njia katika hizo njia ilikuwa na kizuizi cha maji yaliyonyanyuka kama mlima uliosimama imara. Tukawajongeza Firauni na kaumu yake mpaka wakaingia kwenye zile njia nyuma ya Musa na kaumu yake. Tukamwokoa Musa na waliokuwa pamoja naye kwa hifadhi ya bahari, nayo imeshikamana mpaka wakamalizika kuvuka. Kisha tukamzamisha Firauni pamoja na waliokuwa pamoja naye kwa kuwafunikiza kwa maji pale walipowafuata. Hakika katika vituko hivi vya ajabu vya kiungu pana funzo la kuzingatia kwa atakaye kunafika, lakini watu wengi si wenye kusadiki. Hakika muumba wako na mlezi wako ndiye huyo mwenye nguvu katika kuadhibu wanaokanusha, mwenye kuwaneemesha kwa rehma waumini.